Unaweza kusema assalamu alaikum kwa sababu leo ni siku adhimu kabisa, Ijumaa Karim. Kwa wale wenzangu ambao tunahakikisha kabisa leo bwana, wanasemaga hivi, sijuagi, lakini wengi wanasema bwana, siku ya Ijumaa ni siku ya biriani. Je, ni sawa? Ni kweli kwamba Ijumaa ni siku ya kula biriani? Hutakiwi kula chipsi, hutakiwi kula ugali, wala hutakiwi kula vitu vingine tofauti na biriani. Si unajua tena biriani na vitu vitu vyake, au sio? Hebu comment hapo chini, ni kweli siku ya Ijumaa ni siku ya kula biriani? Lakini wakati wote tunaangalia ni siku fulani ya kula biriani, lakini ni Ijumaa fulani hivi inaenda kuwa ya moto sana. Unaambiwa sasa hivi mji wa moto, lakini hakikisha tu unapongea unaweka akiba ya maneno, kwa sababu asiyefunzwa na mamaye hufunza na ulimwengu. Lakini ukiachana na hivyo, kuna msemo mmoja wanasema ya kwamba ogopa sana teknolojia, au sio? Kama mnavyoona sisi ndo PMTV2 tunataka tuhakikishe tu kwamba kila siku tunakuletea yale maujanja yote ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo umbea, udaku, nani kamfanya nini na yupi katoka na nani na nani kamwaga nini. Na leo ndugu yangu, leo yani leo nyie nacheka kama mazuri ha, ila hii dunia hii wengi tunawafahamu, mimi sijui nisemaje, lakini wote mmoja namfahamu kama ni mwanamuziki, lakini pia ukiachana na mwanamuziki naona sasa hivi kama amekuwa kistylish sana dada yetu, yani anahakikisha kabisa tumbo limesazika limekaa mahali pake, kishepu fulani hivi. Na mwingine wengi tunamfahamu kama kifanyevu, unanielewa, dada mwenye mbegu zake za mbele hapa mjini. Nye jamani. Okay, sijui nianzie wapi, lakini iko hivi. Hapo nyuma tuliweza kuona kati ya GigyMoney pamoja na nani naweza kusema maana sijui ni, yani maana hii story ni ya moto, pamoja na MASHALOVE. Hawa wawili ilionekana wako kwenye vita kubwa sana, na ikafikia stage ya wawili wakaanza kutoleana maneno mabaya machafu. Kila mmoja alikuwa anatoa kashfa kwa mwenzie, na ikapelekea za ndani ndani zaidi paka akaanza kutoa hadi siri za familia. Bwana huyu mama yako mara sijui anakunywa vidonge vya ukimwi, mara wewe huna maisha, ushafeli maisha, mimi sasa hivi ndo naishi mjini na gari yangu, akatuonyesha gari yake na majina yake yote. Sio, unanielewa? Maneno yakawa mengi kwamba wewe sasa hivi wasanii hawakutaki tena, wanakukimbia. Dada yetu wewe sasa hivi ukikaa na mtu mara unaenda kumsema. Yani maneno yalikuwa mengi sana. Na mwingine akaingia ingia ndani zaidi akasema yule bwana anatembea na nani? Na wasanii wote. Yani kila mmoja alikuwa anamtupia mwenzie neno. Na mmoja kati yao alisema mimi sitokaa nije nimsamehe wala sitokaa uje unione naye tena. Lakini kilichotokea naweza kusema jana, sijui leo asubuhi, hii story nimeweza kuiona nikasema ngoja niilete hapa PMTV2. Bwana GigyMoney pamoja na MASHALOVE wapo pamoja sasa hivi. Tumeweza kuona kuna video ya watu hawa wawili ambao GigyMoney pamoja na MASHALOVE wanakombatiana. Na Gigi naye pia imeonekana akishow love zaidi kwa kumkisi nani? MASHALOVE. Sijui tunaelewana. Kwa hiyo ni kama ile design fulani wawili hawa wameweza kupatanishwa. Ehe. Kama unavyoona hapo kwenye video. Sijui unanielewa? Huyo ni Gigi pamoja na MASHALOVE wanakombatiana hapo. Lakini Masha imeonekana kama ana hofu fulani hivi. Japo Gigi anaonekana kama yeye yuko cool, yeye yuko sawa tu, vyovyote vyovyote kama tunavyomuelewa dada yetu, nitakavyokuja ndo nitakavyokupokea. Yeye anaonekana tu akicheka tu, hana neno, hana mbambamba. GigyMoney yeye anasemaga siku zote yeye ni mtu fulani wa kupokea matokeo yote. Watu wengi anaoweka karibu mwisho wa siku wanakuwa maadui zake. Ehe, wanamsaliti, wanamuongelea mabaya. Kwa mwisho wa siku ameamua tu kukaa kipekee yake peke yake. Naye anasema ni mtu fulani hapendi sana kufeki, yeye anapenda kuishi katika maisha yake. Lakini pia tukiangalia upande wa MASHALOVE, MASHALOVE tunamuona ni dada fulani ambaye ni mpambanaji, anapambania ndoto zake. Japo wengi kutokana na style ya kupambana kwake wamekuwa kimjudge kama vile anavyocheza cheza maziwa nini. Kwa inaonekana kama design fulani watu wanakuwa wanamprejudge kutokana na anachokifanya, lakini yeye anachokiona yeye ni kwamba yupo katika kupambania ugali wake na hana muda na hayasikilizi. Yeye kikubwa kule benki inaingia nganganga nga, kikubwa anaendesha nganganga nga, wewe ongea hapo hapo, yeye hana muda huo.
Sijui tunaelewana? Sasa mimi ninavyojua, Gigy yeye yukogo peke yake peke yake siku hizi. Sijui kama ana timu zaidi ya ule rafiki yake na Mapozi. Masha namuonaga yuko karibu na ile timu ya Uncle T. Sijui tunaelewana hapo, na tunajua kabisa GigyMoney na Uncle T hazihivi. Na Masha tunamwona yuko karibu sana na Uncle T. Hapa sasa itakuwaje? Kitu ambacho tukipitia sana comment watu wamekuwa wakizungumza hilo swala. Yupo na kina Nifa Masha, itakuwaje? Hayo ni maswali ambayo watu wanajiuliza. Je, ukaribu ule wa GigyMoney pamoja na MashaLove, zamani walikuwa wanaitana ma best friend, utaendelea au ndo utakuwa ule ule tu? Kwamba tumeonana tu kwenye events, tumeonana tu kwenye matukio, mambo poa, kwa heri, mbambamba mba, tutajuana tu siku nyingine au tutaonana siku nyingine. Lakini nikipitia comments za watu wanasema jamani, tunapoongea masuala fulani hivi, pengine labda mkiwa mnagombana, pengine labda mnagombaniana kitu fulani au kugombana hapa na pale, tuhakikishe jamani tunaweka akiba ya maneno, kwa sababu mwisho wa siku hii ni dunia tu. Kuna taarabu moja anasema dunia rangi rangi re. Ehe. Mwisho wa siku hujui kesho yako, nani anayekubeba, nani atakayekuzika, nani atakayekusaidia wakati wa ziki na faraja. Kwa hiyo mimi nachowashauri especially wasanii ambao yanatokea mambo kama haya, sio sawa. Kwa sababu hujui kesho yako, au sio? Tuendelee kuishi kwa kupendana, kwa kusapotiana, na maisha mengine yaendelee, kwa sababu mwisho wa siku upendo ndo kila kitu, au sio? Lakini je, wewe unavyoliona hili swala kati ya GigyMoney pamoja na MashaLove, kuweza wao wenyewe imeonekana kama wameasha accept kwamba yashapita, maji yashamwagika tena hayazoleki, tuendelee na maisha mengine. Je, ni sawa walichokifanya kuweza kuonyesha katika mitandao ya kijamii? Macho namuona pia hapa Queen Darline yupo, na Queen Darline tunafahamu kabisa ni dada na Queen Darline ni dada fulani, zamani alikuwa na matukio yake mjini, lakini tukamwona yuko kimya, lakini akionekana kupitia hii video hapa Queen Darline kwamba anawasawazisha wawili hawa kati ya GigyMoney pamoja na MashaLove waweze kuwa sawa, waweze kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo wengi pia nimepitia comments wamemappreciate sana alichokifanya Queen Darline kwamba amesimama kama dada, kama legend, mtu fulani ambaye yuko muda mrefu sana kwenye game, especially ya kazi ya sanaa ya muziki. Ehe, sisi tunaelewana. Mimi niko hapa katika kukusanyia kusanyia za hapa na pale. Ehe, sisi tunajiuliza hii vita itaisha au itaendelea? Ndio kitu ambacho sisi mashabiki tunajiuliza. Lakini je, una jambo gani la kushauri kati ya GigyMoney pamoja na MashaLove yalokuwa yanaendelea huko nyuma kwamba wawili hawa walikuwa na ugomvi? Una jambo gani la kuwashauri sasa hivi baada ya hawa watu wawili kupatana? Una neno gani la kuweza kuambia? Hakikisha una drop comment yako hapo chini. Na je, ungepata nafasi ya kuweza labda pengine ungekuwepo kwenye hilo tukio hapo, ungemwambia neno gani MashaLove? Kwa sababu MashaLove aliongea mengi, dada yetu aliamwaga mpaka mengine tukaanza kuogopa, jamani, mbona hivyo? Ehe, una neno gani la kumwambia? Kwa hivyo mimi ningependa kusikia kutoka kwenu mashabiki zetu kutoka PMTV2. Lakini pia una neno gani la kumwambia Queen Darline akionekana akiwaeka sawa watu hawa wawili? Alichokifanya Queen Darline ni sahihi au sio sahihi? Pengine angeacha sio gurudumu liende. Instagram ichangamke, leo kafanya huyu, leo kafanya yule, kaeka za mjini za hapa na pale, au sio? Mimi sina mengi zaidi ya hayo, na kuachia wewe drop comment yako, maoni yako kutokana na hichi ambacho nimekizungumza hapa. It's your girl here Zuchilk. Napatikana kupitia mitandao yangu ya kijamii, especially nipo Instagram, huko utanikuta, kwa sababu kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha na kuletea yale yote ambayo yanaendelea kutoka town. Lakini pia naendelea kukukumbusha kwa wewe ambaye mpaka sasa hivi bado hujajisajili kutoka pmbet.co.tz, nenda kajisajili sasa. Sijui tunaelewana. Lakini pia bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya leli. Hiyo ni kodi kwa wewe ambao unatumia kiswaswadu. Lakini pia naendelea kukukumbusha huko, kila baada ya wiki 5 magari yanatoka, lakini kitita chako cha pesa pia kitakuwepo pale pale katika nafasi yako, au sio? Make sure, make sure and make sure umesubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele. Utakuwa umetisha sana, au sio? See you next time and bye bye.